Hapa na pale kutoka Singida, Morogoro, Dar es Salaam, Ruvuma, Kigoma na Arusha. Jioni ya leo tunawaletea: Manispaa ya Singida haina hospitali ya wilaya na vijana 1500 kunufaika na mradi wa ufugaji nyuki mkoani Morogoro. Habari za kutwa mtazamaji wetu popote pale ulipo. Jina langu ni Shabani Mwanga, karibu. Manispaa ya Singida mkoani Singida haina hospitali ya wilaya, jambo ambalo linawafanya wakina mama wenye kuhitaji kujifungua kwenda katika kituo cha afya cha Sokoine kupata huduma hiyo.
Wastani wa wanawake 800 wanajifungua kwa mwezi. Kwa hiyo utaona ni hesabu kubwa kwa kituo cha afya kuzalisha wanawake wengi kama hivyo. Kwa serikali imeliona hivyo na imetutengia shilingi milioni 500 za kuanzia ujenzi wa hospitali ya wilaya.
Sisi kujengewa hospitali ya wilaya, lakini pia ikishakamilika itatusaidia kwa mambo mengi. Kwanza itasaidia wamama wajawazito, lakini pia itakuwa imesogeza huduma kwa wananchi kwamba wakipata tatizo, hata kama ikitokea mida ya usiku, watakuwa wana uhakika wa kupata huduma kwa wakati.
Vijana 1500 kutoka wilaya za Malinyi na Ulanga mkoani Morogoro wanatarajiwa kunufaika na mradi wa ufugaji nyuki unaotekelezwa na kampuni ya Akla Honey chini ya programu ya kuwajengea ujuzi vijana kupitia ufadhili wa shirika la maendeleo la Uswizi SDC.
Ni ndogo. Ukishakuwa na mzinga wa nyuki kauweke pale, wala uamki asubuhi kwenda kumtafuta nyuki. Ukiweka pale, kaendelee na shughuli zako za shamba. Nyuki anatafuta nyumba, atapata. Akifika pale ataingia. Akiingia pale anakutengenezea asali, unaivuna mara tatu kwa mwaka. Kwa hiyo niwaombe, nendeni mkafanye ujasiriamali mkubwa sana wa nyuki, kwa sababu nyuki anajua maji anayapata wapi. Hata akikauka kwenye mto Furua, nyuki anaweza akatoka hapa akaenda Mahenge kuchukua maji ya kuletea asali hapa. Kwa hiyo kazi yako ni kuweka mzinga. Nendeni mkafanye, watu wengi wametajirika kupitia mizinga.
Kupitia mradi huu unalenga kuwanufaisha vijana katika mkoa wa Morogoro. Hii kwetu sisi ni fursa, kwa sababu kuja kwa mradi huu utatuletea fursa ya kuwainua vijana wetu hasa kipato, lakini pia utasaidia kuhifadhi mazingira. Kama unavyofahamu, ufugaji wa nyuki tunatumia sana masuala ya kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo kwa mradi huu wa Akla Haki Ane ambao ni kwa ajili ya vijana 1500 utawezesha zaidi kutunza mazingira na pia kuwapatia kipato hao vijana wetu wa mkoa wa Morogoro.
Ujenzi wa daraja la mto Ruhuhu lenye urefu wa mita 98 lililoko mpakani mwa mikoa ya Njombe na Ruvuma limekamilika kwa asilimia 99 na lipo tayari kwa matumizi, huku baadhi ya wananchi wakisema hatua hiyo imeondolea adha ya kushambuliwa na viboko na mamba katika mto huo wakati wakivuka kwa mitumbwi.
Ujenzi wa daraja hili umegharimu hadi kukamilika jumla ya shilingi bilioni 9 na milioni 976. Kazi zote za ujenzi wa daraja hili kuanzia ujenzi wa nguzo mpaka ujenzi wa kitanda zimefikia asilimia 99. Tunafurahi kufahamisha kwamba kwa sasa daraja hili lipo tayari kutumika.
Imeleta ukombozi mkubwa kwa kupoteza watu kukuliwa na mamba.
Yaani kwa mfano ukitoka nyumbani na mgonjwa, ukifika pale kuvuka, kama ikiwa usiku, wakati mwingine ngalawa hazipiti, watu walikuwa wanaogopa maboko yalikuwa yanapita pale, lakini tulikuwa tunapata shida sana, wagonjwa wengi sana walikuwa wanafia njiani.
Mkoa wa Kigoma umeanza ujenzi wa jengo kubwa la kituo cha damu salama ambacho kitakuwa kikikusanya, kupima na kuhifadhi damu na kusambazwa katika wilaya zote sita za mkoa huo kwa ajili ya kuhudumia watu wenye uhitaji wa damu salama.
Hichi kituo kitakuwa kinafanya kazi ya kugema, kupima na kuhifadhi damu ambayo itakuwa imekusanywa. Kwa hiyo sasa hivi watu wa Kigoma watakuwa wanachangia damu hapa hapa, damu inapimwa hapa hapa kujulikana kwamba ni salama kwa matumizi na kuhifadhiwa hapa kwa ajili ya kusambazwa katika wilaya zote saba za mkoa kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo tunategemea kuwepo kwa hiki kituo cha damu salama hapa kitaboresha sio tu huduma kwa wananchi, kulikuwa kuna ucheleweshwaji wa huduma.
Sasa hivi tunaendelea na kazi ya kufanya leveling. Baada ya kufanya leveling, tutaanza kuweka holding, maana kwamba tutazungusha fence, alafu baada ya fence tutaanza kuweka msingi. Na kwa mradi huu tuna jumla ya shilingi bilioni 1.27.
Ambazo zitatumika kukamilisha hili jengo.
Kwa sababu utatupunguzia zile kosti za kwenda kuchakata damu Tabora, utatupunguzia kosti za kusubiri majibu kwa muda mrefu na kusababisha watu wengine hata wafe au waendelee kulala hospitali mahali ambapo ilikuwa watibiwe siku hiyo hiyo, kwa sababu damu itakuwa imekuwa diagnosed mapema. Lakini pia kuna wakati watu hawajitolei damu kwa kufikiria kwamba damu yenyewe kwanza inachakatwa Tabora, kwamba uje utoe hapa iende mpaka kule, kwa sababu wanafikiri tunaisafirisha damu yenyewe. Si kila mtu anajua kwamba tunasafirisha sampo.
Baadhi ya wananchi wa manispaa ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam wameiomba manispaa hiyo kuhakikisha wanaongeza vizimba vya kutupa taka katika maeneo mbalimbali kutokana na kukosekana kwa vizimba hivyo katika baadhi ya maeneo.
Ni mazingira hatarishi, lakini pia ni kushindwa kutii mamlaka husika.
Na hili lina madhara kiasi gani kama taka hizo zitaendelea kuwepo?
Hili likiendelea kuwepo, kwanza lina madhara ya kiafya, lakini pili linahatarisha mazingira. Mazingira yanakuwa machafu, na kitu kama hichi kinaanzaga taratibu taratibu, mwisho wa siku inakuwa kama ni tabia zoefu
ya kuzipeleka takataka, na ndio maana unakuta vijana wanapewa humo ndani, wanapewa hizo takataka wanakuja kuzitupa huku barabarani.
Kwa maana ya vizimba maalum hakuna.
Vizimba maalum hamna, yaani hawajapewa kipaumbele kwa hapa Mwenge, yani sehemu ya kuweka takataka kwa jumla hamna. Ndio maana unakuta takataka zinazagazaga barabarani.
Na zaidi ya watoto 1000 kutoka kaya 200 zenye familia masikini zaidi zinazoishi kwenye mazingira duni katika kijiji cha Kurus wilayani Karatu zimepatiwa msaada wa vifaa vya kujikimu kimaisha yakiwemo magodoro.
Tunamshukuru Mungu, tunashukuru kanisa. Siku hii ya leo kufikia, tunapewa magodoro, tunafurahi sana. Niseme ya kuwa katika huduma ya mtoto tunahudumiwa vizuri, tunafundishwa, tunacheza, tunakula, tunaenda nyumbani kwa furaha. Namshukuru Mungu kwa kuwa sasa tutalala sehemu nzuri zaidi.
Leo tunakuomba ushiriki pamoja nasi katika kumalizia zoezi hili la ugawaji wa magodoro 149 siku ya leo kwa kaya 149 awamu ya pili, ambayo iligharimu jumla ya shilingi pesa za Kitanzania milioni 21,754,000, ambao awamu ya kwanza walihudumiwa magodoro 100.
Mtazamaji, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inakukumbusha wewe ambaye bado hujapata chanjo kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19 kufika katika kituo cha afya kilichopo karibu yako kwa ajili ya kupata chanjo hiyo. Wizara ya Afya pia inakukumbusha kuwa chanjo hii inatolewa bure bila malipo yoyote. Mtazamaji, mwisho wa hapa na pale kutoka Singida, Morogoro, Dar es Salaam, Ruvuma, Kigoma na Arusha jioni ya leo kwa habari za kina kutoka ndani na nje ya nchi. Usikose kutazama taarifa ya habari itakapotimu saa 2 kamili usiku. Asante na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa ITV.